Mungu wa milele uliye juu ya makerubi na maserafi na wazee 24 na wenye uhai wanne, miaka nenda rudi wakiangusha taji zao mbele za madhabahu yako, wakisema wewe ni mtakatifu, hufananishwi na kitu chochote. Jina lako lihimidiwe, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, uliye juu ya makerubi, uliye juu ya maserafi, ambaye furaha yako ni kuwa pamoja na wanadamu uliyemuumba kwa sura na kwa mfano wake. Na ndiyo maana ulimleta Yesu Kristo kuwa agano la damu kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Na asante, na umesema kila anayekuamini hata tayarika, utakuwa pamoja naye, ndipo jina lako litathibitika ndani yake kwamba wewe ni Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Ninakushukuru kwa nafasi uliyotupa na kuja mbele za madhabahu yako kwa utukufu wa jina lako. Ni saa ninakukaribisha sasa Bwana, ni saa ya utukufu wa jina lako, ni saa ya neno lako, ni saa ya kibali kitokacho kwako. Hivyo Baba, natakasa anga hili, natakasa na kila mtu aliyeingia mahali hapa, natakasa na madhabahu yako. Nafuta kila maneno yaliyotamkwa kiagano, yaliyotamkwa kichawi, yaliyotamkwa kimiungu, yaliyotamkwa kimzimu. Tunayafuta hayo maneno na kila nguvu yoyote iliyoshindana na kazi yako. Roho za kichawi, umesema wala msimwache mchawi akaishi. Hivyo roho yote ya kichawi nairudisha kuzimu, na atakayeng'ang'ania na mauti mfuate kibinadamu. Katika jina la Yesu Kristo tunaharibu kila ufalme wa kichawi kwenye anga la kanisa, kwenye anga hili la kanisa, kila anga lolote lilotamkwa maneno, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, tunateketeza kazi za ibilisi. Tumepewa uwezo na mamlaka kama ulivyompa mtumishi wako Nabii Yeremia, ukamwambia kwa wewe nitavunja vunja farasi na mpanda farasi, kwa wewe nitavunja vunja kila kitu. Na mimi Baba, kwa mamlaka uliotupa tunavunja vunja roho za wachawi, tunavunja vunja roho za uganga, tunavunja vunja roho za giza, na kila mamlaka ya mauti haina mamlaka juu ya anga hili kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninachoomba, achilia nguvu za utukufu wako ziweze kutawala na malaika wako waweze kushuka na kupanda kupigana vita. Pigana vita vya sirini, pigana vita vya waziwazi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Maana jina lako na sifa zako unaitwa Bwana wa vita, mfalme wa vita. Bwana, ushuke upigane. Watu wako wametoka mbali na karibu, wamenyenyekea miguuni pako. Wewe ndio unayeweza kuwapigania mapigano makuu. Shuka Mungu uliye hai, shuka uliyeshinda mauti na kuzimu, shuka juu ya watu wako, pigana vita vyao, pigana vita juu ya njia zao, pigana vita juu ya utumishi wao, pigana vita juu ya imani zao, pigana vita e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naalika malaika wako waweze kupanda na kushuka kupigana vita vya siri na za wazi katika jina la Yesu. Nami nakualika na uweza wa nguvu zako, maana umesema katika neno lako katika Zaburi 105 na ule mstari wa 4, umesema mtakeni Bwana na nguvu zake, utakeni uso wake siku zote. Nami Mungu nauita uweza wa nguvu zako kuharibu malango ya adui na watu wako wakawe salama. Na ninalibariki neno lako kutoka sasa, na kila atakayeingia mahali hapa akawe mateka wako, maana ni watu wako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tumefungua na tunakukaribisha, na neema yako ikawe pamoja nasi, ukituongoza kwa neno lako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amina. Haleluya. Ninakualika uweze kuchukua nafasi ya kuketi. Haleluya. Ninawakaribisha wote kwa ujumla katika jina la Yesu. Kama amekuja kwa nia ya kumtaka Mungu, Mungu yuko mahali hapa na atakutana na haja ya moyo wako. Haleluya. Mgeni rasmi leo ni Yesu Kristo. Yuko hapa. Umeelewa? Haleluya. Yuko Mungu aliyekufa akafufuka. Siku ya tatu alifufuka.
Pale Mashariki ya Kati panapoitwa Israeli, zamani ilikuwa wanaita nchi ya Wakanani, ya Wahivi na ya Wayebusi. Mungu akawapa ile nchi, na sasa amefufuka. Na mimi nilikwenda kushuhudia kwa macho yangu mwanaume alikowekwa pale miaka 2000 iliyopita. Nikaona hilo jiwe na watu wanaenda mpaka leo, na wengine wanaangalia kwa njia ya mtandao. Nikafika mpaka mto Yordani alipobatizwa, Roho wa Mungu aliposhuka. Nataka niwaambie mahali hapa leo yuko mgeni rasmi, anaitwa jina lake Jesus Christ. Kwa hiyo kama umeingia hapa, moyo wako umtake Mungu, maana anakwenda kukutana na haja ya moyo wako. Majini mahaba leo yatakuwa bye bye, yatarudi kwao. Na wale wanaotufuata kwa njia ya mtandao tunawakaribisha. Hebu sema amina. Uko tayari? Chukua Biblia yako sasa, twende pamoja na mimi katika kitabu cha Hosea. Sura ya kusoma ni sura ya 5, na tutaanza ule mstari wa 4, alafu tutasoma mstari wa 3. Biblia inasema hivi: matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana. Mstari wa 3 anasema, mimi namjua Efraim, wala Israeli hakufichwa nisimuone. Maana sasa, e Efraim, umefanya uzinzi, Israeli imetiwa unajisi. Mungu atusaidie. Kama unaandika, andika athari za jini mahaba. Na wote walio wa Kristo wanaelewa imeandikwa, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo hatushindani kwa mwili wa damu na nyama, tunashindana katika ulimwengu wa roho. Kuna roho ambazo zinaachiliwa kwa wanadamu bila kujali ni Mkristo ama si Mkristo, bila kujali ana imani fulani au hana imani fulani. Lakini hizi roho zinaachiliwa, kazi zake kubwa ni kuwakosesha wanadamu na kuharibu njia zao. Nazo ni kundi linaloitwa majini mahaba. Biblia inasema hapa, moja ya kazi zake haya majini yanawazuia watu kutokumjua Mungu kwa upana, ama yanawazuia watu kutokutembea na Mungu kwa upana. Biblia inasema matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao. Ina maana matendo hayo ambayo yameletwa na hizi roho ikawa kama sehemu ya maisha yao yenyewe, yamewafunga, wanashindwa kwenda hatua nyingine ama namna ya kuyakataa. Kwa nini matendo haya yanakuwa na nguvu? Na yameachiliwa na nani? Yameachiliwa na roho inaitwa jini mahaba. Sema jini mahaba. Ndio maana ameandika kabisa hapa, maana roho ya uzinzi sisi tumeita kwa utaalamu jini mahaba. Maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Mungu au hawamjui Bwana. Biblia yako na imeandikwa hivyo? Imeandikwa hivyo? Sio mimi nasema, Biblia nasema wala hawamjui Bwana. Ikiwa roho ya uzinzi imo, unaweza usimjue Mungu. Maana yake kasema hawezi ukatembea naye inavyotakiwa, ama hawezi Mungu akajifunua ndani yako, kwa sababu kuna Mungu anapishana, kwa sababu kuna kitu kingine kimechukua utawala ndani ya mtu. Ndio maana mstari wa 3 anamwelezea juu ya Israeli anaposema namjua Efraim, wala Israeli hakufichwa nisimuone. Maana yake roho huwa inajificha ndani ya watu. Maana sasa Efraim umefanya uzinzi. Matokeo ya uzinzi ni nini? Israeli ametiwa unajisi. Kwa hiyo roho hii inaletaga unajisi.
Unajisi ni kitu kichafu, ni kitu kinachopingana na uungu wa Mungu. Kwa sababu hiyo ndio maana kuna watu wengi sana wanateswa na majini mahaba, kwa sababu ziko mbalimbali. Nitataja chache. Unaweza wewe ukajilaumu unaofuatiliwa na hizo roho, na wakati unampenda Yesu na umeokoka, na ukifa my friend unaenda mbinguni. Lakini ile roho nakwambia kazi yake ni kukuzuia usiweze kufikia Mungu anachotaka ama Mungu kutembea pamoja na wewe. Sema amina kama unanielewa. Kwa hizi roho zina magrupu tofauti tofauti. Wengine ni asili zao walikotoka. Ukiangalia unaweza kuipata historia. Historia ya kwenu ikoje? Na wengi wameteswa na jini mahaba, wako makanisani. Wengine ni watumishi wako madhabahuni. Nikuulize swali, hujawahi kusikia mtumishi amekutwa ameanguka, amefanya tabia hiyo mbaya? Umewahi kusikia? Hujawahi kusikia? Lakini ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Unaweza kusema huyu jamaa akili ipo au haipo? Angalia asili ya kwao. Hizo roho unapokwenda kiwango fulani, zenyewe ndio unazikuta nao katika kiwango hicho, asili za kwao. Na wengine walitupiwa tu kwa kuonewa. Wengine walitupiwa hizi roho kwa kuonewa, kwa nguvu za ushirikina. Wengine walitupiwa kwa kuonewa, kwa nguvu za ushirikina, ukajikuta ile roho imekuvaa. Unanielewa tunasema? Na wengine hata makazini kwao zile roho zimewavaa, kwa sababu wamekuta wengine wana roho hizo kwenye nafasi za kazi, iwe ni mwanaume au mwanamke. Ukakutana na mtu mwenye roho ile kama agenti, anatafuta saa ingine ukae kwenye hiyo nafasi ambayo una taaluma nayo wewe, una sifa nayo wewe. Hataki ukae kwenye hiyo nafasi mpaka umefanya tendo la ngono ukubalike, utembee naye kama rafiki. Na wengine wanawekewa ngumu kwa sababu ni ufalme mwingine unaotaka kueneza roho ile kwa watu wengine. Ndio maana unakuta mtu anafanya uzinzi anapata ile nafasi. Japokuwa sio kila mtu, wengine wanakataga, naambiwa kama wamekataa na kazi huwezi kupata. Wengine wanakubali basi tu itakalokuwa basi potelea mbali. Hiyo roho inapata nafasi. Na ikipata nafasi inakuja kama ni mwenye ndoa, inaanza kuharibu ndoa. Maana imepata nafasi, iko ndani ya mtu, lakini kwa kuonewa kwa njia ya ushirikina. Mungu atusaidie. Wengine wamealikwa mahali wakaandaliwa vyakula kama Agano la Kale walivyotegewa hiyo roho ya uzinzi. Ukiangalia katika kitabu cha Hesabu sura ya 25, sura ya 25 tunaweza tukaanza mstari wa kwanza. Biblia inaandika, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Hawa wana Israeli sijui wameshikwa na nini, tutajua kitu ambacho kilitegewa kwao. Akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa wapi? Wa Moabu. Sababu yake ni nini? Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli imejiunganisha na Baal Peori. Hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kwa hiyo hawa watu waliowaalika kwenda sadakani, hawa wa Moabu hawa ni watu waliokuwa wanaabudu miungu, na miungu mojawapo iliyokuwa inajifunuaga kwao Ni ya Baali Peori. Tunaenda sawa? Kwa hiyo wao wakafikiri jirani, mmekuwa majirani jamani, si twende tu kwenye sadaka, si twende leo tuna tukio hili, wakaenda leo tunachinja, wanaenda. Wao hawajajua wana agano la Mungu hao wana Israeli, wakawafuata wana wa Moabu kama majirani wazuri, kumbe wamewachinjia miungu mingine nini? Sadaka. Walipokula ile sadaka, sio wamepigana, wamekula tu, kwa kuwa zimenuiziwa na Mungu aliyeitwa Baali Peori. Kutoka hapo Israeli akaingiwa na jini mahaba, wakaanza kuzini ovyo, taifa la Mungu. Ndio maana leo unaweza ukaona watumishi wengi, watakatifu wengi wanaanguka dhambini, wanainuka, wanaanguka. Unaweza wewe kirahisi sana ukasema hawana akili ya majinga haya nani. Angalia historia ya asili yao, ama ni wapi alitegewa hiyo mitego. Na roho hii ya jini mahaba imejaa kwenye Biblia, Mungu akionya, imeangusha mpaka na wafalme. Hata kama agano la kale lilikuwa limeruhusu watu kuoa wanawake wengi, lakini haikuruhusu kuzini na watu wengi. Umenielewa kitu nasema? Agano la kale watu wanaume waliruhusiwa kuoa na wamama waliruhusiwa kuolewa, na hivyo ilikuwa haizuii watu kuolewa na kuoa, lakini haikuruhusu kuzini na kila mtu. Ukianza kuzini bila kuoa ilikuwa dhambi. Ndio maana unaona Israeli imetegeshewa, wakaenda wakazini chakula. Hawakwenda kuzini kibinadamu, walikula ile chakula, ile spirit ikaingia, kila mtu akaanza kuharibika. Wangapi wananielewa kitu nasema? Mungu atusaidie. Na kutoka hapo watu wakapata shida. Tumesoma neno katika kitabu cha Hosea, kazi yake ni kunajisi. Kazi yake ni nini? Ni kunajisi. Sema ni kunajisi. Ndio maana watu wengi wanaotokewa na hizo roho ama haya majini mahaba, utaona watu wengi sana ndoa zao zinaleta shida. Na watu wengi sana unaona uchumi wao unafunga mara kwa mara. Utaona watu wanafunga na kuomba, ndipo unaona kama njia inafunguka taa. Baada ya muda yakianza kujifunua tena, uchumi unafunga. Sijui kama naongea na mtu hapa. Unajua umetoka ulikotoka, unisikilize kitu nasema, na wewe utakuwa shahidi ya roho yako, maana leo ni siku yako. Baada ya anguko, nisikilize. Baada ya anguko la Adamu, mwanadamu wa kwanza alipodanganywa akala tunda, lilikuwa ni tunda la kibinadamu linaloonekana. Ndio maana lilitengwa kwenye bustani ya Edeni. Tunaenda sawa? Baada ya anguko hilo, hatua iliyofuata ya shetani, wakaweka mikakati kati ya majini ama haya malaika yaliyoasi yakageuka kwa majini. Moja ya kazi waliotumiwa kuja kuharibu si tu kufuata mtu moja moja, waliwaharibu kizazi cha kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mpaka Mungu akachukia, akaona si vizuri kumwacha mwanadamu niliyomuumba mimi mwenyewe, bora nimfutilie mbali usoni pa wanadamu. Unakumbuka hiyo? Ilikuwa roho ya uzinzi. Agano la Kale wanaitwa wana wa Mungu, wakawaendea wanadamu. Wana wa Mungu ni akina nani? Ni wale malaika ambao walikuwa wanajifunua kama malaika wa nuru, lakini mbinguni tayari walikuwa wameasi na wamefukuzwa. Otherwise Mungu asingewaangamiza wanadamu wakati hao wanaitwa wana wa Mungu. Sijui kama nasema na mtu hapa. Ngoja tuweke huu msingi utanielewa. Hebu sema amina. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Tunaweza kusoma hiyo mistari wa kwanza mpaka wa 4 kwa kufupisha tu. Kwa kufupisha. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, walianza kuongezeka, si ndio? Na wana wa kike walizaliwa kwao. Kwa hiyo uzao, watu wakaanza kuzaa, kaanza Mungu kuwapa matunda ya uzao, kanazaliwa vitoto vingi vya kike. Angalia mstari wa pili. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu.
Ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Kwa nini? Kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao wanafili walikuwepo duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi ya kwamba amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Nikuulize swali, kama hawa ni wana wa Mungu, wametoka kwa Mungu, wanakujaje kuwavamia wanadamu wanazaa nao? Na hao wanadamu wanazaa watoto, wanakuwa kitu cha ajabu, wanakuwa magiant, yanakuwa majitu yenye sifa, yenye nguvu. Sasa inakuwaje Mungu akasirike awaangamize wanadamu na kila kitu, asiwaangamize wale wana wa Mungu? Unanielewa kitu nasema? Unanielewa kitu nasema? Haya yalikuwa ni majini, sema majini. Hawa walikuwa ni malaika. Malaika walioasi ambao Biblia inasema Yuda anataja ni malaika. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 wanatajwa ni malaika. Sehemu zote zingine wanatajwa ni mapepo, wanatajwa ni majini. Lakini kwa Yuda na kwa kitabu cha Ufunuo sura ya 12 wanatajwa wale malaika walioasi, walioungana na yule joka wakapigana kule mbinguni. Alafu sehemu yao baada ya kushindwa wakatupwa duniani. Biblia inasema ikawa ole wakao duniani na wale wanaoishi humo. Kwa hiyo wanaotajwa malaika ni roho ambao zilikuwa zinajifunua, ni malaika walioasi. Kwa hiyo namna kuteketeza ulimwengu au kumkataa Mungu kwa watu wake, kwa alichofanya shetani akabuni mbinu nyingine ya kwenda kuachilia yale majini, kuachilia wale malaika walioasi kuwaingia wanadamu. Si ndio Biblia inasema hivyo? Si tu kuwaingia, wakawa mpaka wanapata uzao na wao. Mungu akakasirika. Sasa swali, kama ilikuwa ni wana wanaotoka kwa Mungu aliye hai, Mungu anakasirika nini? Mungu anagharikisha nchi kwa sababu gani? Nikuulize, aligharikisha nchi kwa sababu gani? Aligharikisha nchi na maji, dunia yote kipindi hiyo, paka na samaki na ndege na kila kitu. Si ndio Biblia inasema hivyo? Sababu yake nini? Uzinzi. Sema uzinzi uliosababishwa na jini mahaba. Ndio maana uzinzi kama ule leo kwenye dunia ya sasa unauona hata ndani ya watu wanashindana na ile roho, wanatamani iondoke. Watu wanafanya maombi, ukifunga baada ya muda inaacha kwa muda, baadaye unaona inarudi. Roho ile imeenea leo, si tu kutafuta mwenzi wako wa kike na wa kiume kwa heshima ya Mungu aliyeiweka. Leo si tu ile uzinzi hapa na hapa. Leo ni zaidi ya hapo. Wengine wanataka mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Lengo lake Mungu akasirike tu kama atagharikisha nchi. Lakini asante kupitia Noa, sema kupitia Nuhu, Mungu aliapa hata igharikisha nchi tena. Ni sawa si sawa? Lakini shetani anatafuta hiyo njia ili amemwaga zile roho nyingi sana, lengo lake kumkasirisha Mungu ili Mungu aiangamize ama kwa moto, aiangamize ama kwa maji. Lakini nataka nikasema hivi, Mungu anainua watumishi wake kuangamiza hayo majini mahaba yaondoke katika anga la wanadamu na iondoke kwa wanadamu. Mwambie mwenzako, kama una jini mahaba, hiyo ni vita. Hiyo ni nini? Vita. Na haupaswi kuionea aibu. Maana Mungu amekuruhusu kumjua, hata kama umjui unasumbuliwa hiyo roho jini mahaba. Sikiliza, leo utaona kivumbi kwenye ulimwengu wa roho. Mgeni rasmi yuko hapa, atashughulika nayo. Haleluya. Kwa hiyo ikishakomaa inaanza kuvuruga uchumi. Ikishaanza kukomaa inaleta ghadhabu kwa mhusika.
Maana ina control mindset ya mtu. Inamiliki nini? Ufahamu wa mtu. Wangapi elewa kitu nasema? Ni kitu kibaya. Na shetani anawaonyeshaga watu hiyo kitu sio cha kusema. Inaangusha mpaka wafalme, inaangusha mpaka watawala, ilimwangusha mpaka Daudi, mtu aliyependwa na Mungu. Nikakwambia Agano la Kale watu walikuwa wanaruhusiwa wao hata wake wangapi, lakini hairuhusiwi kufanya uzinzi na wake za watu ama na waume za watu. Ni sawa si sawa? Ni roho ya kukosesha. Sikiliza, hawa kainuka kutoka huko walikotoka kwenye ulimwengu wa roho, wanajifunua kwa wanadamu. Sikiliza, kuna aina wa malaika. Kuna malaika wanaomwakilisha Mungu, wakija hawaharibu wanadamu. Wakija kwako wanatumwa na Mungu, wana sauti ya Mungu. Unamkumbuka mwanamke aliyebeba ujauzito wa Yohana Mbatizaji? Nani alitumwa kwake? Ni malaika. Ni sawa sawa? Naye anaitwa nani? Malaika Gabrieli. Wakati Yesu anataka azaliwe katika ulimwengu wake wa roho, aje kwenye ulimwengu wa damu na nyama, nani alitumwa kwa Mariamu? Ni malaika. Anaambia, nimekuja kukupasha habari njema. Angalia, sio kuja kulala na Miriamu, amekuja ni malaika mwenye sauti ya Mungu. Wale walikuja kwa ajili ya kuharibu, kuanguka na wanawake na kuzaa nao, hayo ni majini. Na wengine wanakosea, wanapoyaona wanasema majini yanayolinda. Hakuna jini linalolinda mtu. Jini inaleta unasi, inaleta unajisi, inaharibu baraka za watu, inaleta mauti kabla ya wakati wake. Hata ukilipa sadaka kila siku litaua tu. Maana agano lake ni la kufanyaje? La kuwa. Malaika wa Mungu anayetoka mbinguni ana sifa ya kulinda. Sema ana sifa ya kulinda. Waebrania 1 mstari wa 14 anasema, je, hao sio malaika waliotumwa kwa ajili ya wale wanaorithi wokovu? Kwa hiyo wanatumwa kuja kukulinda sawa sawa na Zaburi 34 na ule mstari wa 7 asema malaika wa Bwana hufanya kituo kwao wamchao Bwana. Namba 2, malaika hufanikisha njia za watu. Mungu akikwambia naenda kukubariki, anaachilia malaika mwenye sauti yake, mwenye nguvu zake, anakwenda kukutetea upite mahali ambapo huwezi kupita ukapite. Unanielewa? Unakumbuka kitabu cha Kutoka sura 23? Mungu alimtuma malaika akina Joshua, wakati huo wameachiwa wanatembea. Joshua anang'aa macho, anaona mtu mbele yake, na yule mtu hayuko upande wa adui wala hayuko upande wa kwao. Anamuuliza swali, wewe uko upande wetu au upande wa adui? Anasema la, mimi nilikuja niliamiri wa jeshi la Bwana. Maana yake anasema ninyi kama mnakaa upande wa Bwana, mimi nimetumwa kwa ajili yenu ili niwafikishe kwa Mkanaani, kwa Mhivi, kwa Myebusi. Na Mungu anasema wala msimtie kasirani, maana hata wadhamee dhambi zao, kwa sababu jina langu Mungu limo ndani ya huyo malaika. Hebu sema amina kama unanielewa. Kila mtu alionewa na majini na mapepo akatiwa unaji, wako malaika special ambao hawanajisi wanadamu, watapigana na hayo majini, nayo yataondolewa sasa, nayo ni sasa hivi. Haleluya, haleluya. Ningekutajia sifa za malaika, wako wengi. Unamkumbuka mzee Abraham katika kitabu cha Mwanzo sura 24 na ule mstari wa 40. Mzee Abraham anataka Isaka apate mke, si ni sawa? Na kwake, unajua yule ndio mtoto alikuwa wa mwisho katika uzee wake. Anamtuma yule Mdameski aliyekuwa amemiliki boma lake na kulinda mali zake. Anamwagiza yule Mdameski, nataka urudi nilikotoka ukamtafutie kijana wangu mke, maana mimi nimezeeka siwezi kutembea, na mke wangu naye mama Sara hapa hawezi kutembea, na kutuma wewe bado na nguvu. Yule Mdameski alikuwa na mcha Mungu kwa sababu anatembea na agano la Abraham. Akamwambia, mimi nitajuaje kuwa Huyo ndio anafaa kwa kijana wako. Na itakuwaje jambo hilo? Si vizuri kijana wako mwenyewe angeenda kutafuta. Akasema kijana wangu sitaki arudi huko. Arudi huko nilikotoka. Na mimi nataka kuambia hivi, utakapofunguliwa hutarudishwa na maadui kuko ulikotoka. Sema amina kama unanielewa. Akamwambia njoo nikuapie. Angalia watumishi wa Mungu ambao walijua malaika wanatembea pamoja nao. Leo watu wengi hawaoni huduma za malaika, lakini tunaona huduma za maandiko matakatifu ambayo tunayasoma miaka na miaka hayatoi matokeo. Yuko wapi Mungu wa Biblia? Anambia njoo nikuapie. Ina maana mtu huyu alisikia uongozi wa Mungu. Watu wengi leo ni watumishi na watakatifu, wanabuni tu maandiko, hawasikii uongozi wa Mungu. Wanataka tu kusema wapate heshima, waonekane wanafaa. Ndio maana unaona manabii wa kale, Agano la Kale, likuwa huwaoni kwenye kadamnasi ya watu. Ni watu waliotengwa na madhabahu, ni watu wanaokaa mbele za Mungu, wanasubiri neno kutoka kwa Mungu. Na Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukijifunza jambo hili, lazima usikie kutoka kwa Mungu. Hata kama Mungu atasema kupitia neno lake, lakini amekusikizisha sauti yake. Kutoka hapo ndipo utaupindua ulimwengu, ndipo yasiyowezekana yatawezekana, ndipo utaiamuru kansa, ondoka. Sawa, umesikia kutoka kwa Mungu, itaondoka. Na mimi nimesikia kutoka kwa Mungu, majini hayatakaa Tanzania, hayatakaa kwa watakatifu, hayatakaa kwa wacha Mungu. Mungu anataka tu chombo gani kitasimama akisikizishe neno lake ambalo yako kwenye Biblia. Akamwambia njoo. Akaenda. Yule mzee, mtu wa heshima, mwenye agano la Mungu, anamwambia huyu mfanyakazi, leta mkono wako, ingiza kwenye uvungu wa paja langu. Wewe utaweza kufanya hivyo? Ni kitu kigumu. Ambia baba, inakuaje? Sema nataka nikuapishe. Akaweka mkono wake kwenye paja la baba, alafu akamwambia, nakutuma uende, Bwana ambaye naenenda mbele yake. Hebu njoo, njoo some hapa, soma hapa, soma hapa Bwana. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 24. Nilikutajia mstari wa ngapi? Wa 40. Asante kwa kuwa umeandika. Twende tutafute mstari wa 40. Haleluya. Hebu sema haleluya. Hebu sema amina kubwa. Yes. Maana ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Mgeni rasmi lazima aseme amen, maana yuko hapa. Angalia. Maongezi yote huko niliyokuwa nakueleza unaweza ukayapata. Kwanza 39 nilikueleza, asema nikamwambia bwana wangu, labda huyo mwanamke hatafuatana na mimi. Si anamueleza vizuri? Angalia comment anaitoa mzee Abraham. Akaniambia, Bwana ambaye naenenda machoni pake atapeleka malaika wake pamoja na wewe, ataifanikisha njia yako, nao utamtwalia mwanangu mke katika jamaa zangu na wa nyumba ya baba yangu. Maanake Mungu alimsemesha, tuma mtu huyu, nitaongoza brain zake, nitaongoza akili zake, nitaongoza hatua zake, mimi ndio naenda kukuchagulia mke wa kijana wako. Huyu ni chombo tu ambacho ili aonekane kibinadamu yuko, lakini mimi Mungu naenda kumchukulia Isaka mke na kumletea hapa. Bwana ambaye ninaenenda mbele zake, hajasema Bwana anaenda, asema atamtuma malaika, nayo malaika ataifanikisha njia yako. Ukifunguliwa na jini mahaba, wanakuja malaika wa kufanikisha baraka zako, wa kufanikisha umri wako, wa kufanikisha ndoa yako. Sema amina kama unanielewa. Kama hayajaondolewa yale, yanakuwa tans. Sema yanakuwa tans. Ndio maana neno la kwanza kwenye Hosea anasema wanatia unajisi, na Mungu ni mtakatifu. Anasema msimtie kasirani, maana hata wasamee makosa, maana jina langu Mungu limo ndani ya huyu malaika.
Maana anachosema amenukuu kutoka kwa Mungu. Na ndio maana akasema imani ya Biblia iko wapi? Sio hii ya kusoma maandiko matakatifu siku na mchana. Hiyo unajifunza juu ya theology. Ili Biblia iwe neno la Mungu lilo hai, lazima ukae umsikilize mwenye kuiandika Biblia. Naye anaitwa Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeye atakupa neno linaloshuka kutoka mbinguni, maanake wazo la Mungu kutoka mbinguni. Ndio maana anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndio maana wengine nao wanakaa na mizimu, wanasikia neno kutoka kwa miungu yao, lakini la Kristo la kubadilisha ulimwengu huja kutoka kwa neno la Kristo, sio neno la dini, neno la Kristo. Say amen. Kuna mtu anasikia kitu nasema, huja imani huja kwa kusikia. Waliopindua ulimwengu Agano Jipya walikuwa wanasikia. Bila kusikia hawatoki kwenye maombi. Nenda muulize Matendo ya Mitume sura ya 6. Wakati wote wanaona baraka zinakuja, wakaanza kugawia mitume, wanaanza kugawa na vyakula, kuwagawia wajane na wasiojiweza na hapa na pale. Siku moja Mungu awaambia, nyie mnafanya ujinga, mmeacha wito wenu. Wakasema si vema sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu madhabahuni. Chagueni watu wenye hekima waliojaa Roho Mtakatifu, tuwaweke kwenye nafasi hii, na sisi tutaenda kukaa mbele za Bwana na kusikiliza neno lake na kwenda kuhudumu kwenye madhabahu yake. Say amen, church. Ndio maana ukisoma hapo chini nasema Biblia walipokaa kwenye hiyo nafasi, Biblia inasema Bwana akawatumia kwa ishara na miujiza, kanisa likazidi kuongezeka. Na Marko sura ya 16 anasema saa hiyo Bwana amefufuka, amewaaga, amekwenda mbinguni. Lakini anasema hawa mitume wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi, ishara na miujiza, kwa kulithibitisha lile neno kwa ishara na miujiza, kwa kulithibitisha lile neno, sio kuthibitisha maandiko. Kulikuwa na vitabu vitano vya Agano la Kale. Kuna kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Walawi, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kuna nabii mbalimbali zimeandikwa, inaitwa Gombo la Chuo. Akina Isaya walitabiri, ambao ziliandikwa. Akina Yeremia walitabiri, kaandikwa. Lakini Agano Jipya asema Bwana wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao kwa ishara na miujiza, akilithibitisha lile neno. Neno gani? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Say amen. Ikifikia hapo hakuna lisilowezekana. Tusipofikia hapo, kila kitu kitakuwa kwa neema. Neema maana yake inaweza kutokea au isitokee, sio lazima. Lakini Mungu akishuka ni lazima, watake wasitake, mlima utang'oka, utatupwa huko na itakuwa. Sema amina. Mlima wa majini na malana na umaskini utatupwa, uliosimamiwa na majini utatupwa huko, maroho ya kahaba yatatupwa huko, mafanikio yatakufuata pamoja na maisha yako. Wengine wakati wa ujana wao, kila mtu amepitia ujana na wako wengine vijana. Na unajua mahaba ya vijana kabla hujamjua Yesu Kristo ilikuwa matamu kweli kweli. Hata kama useme lakini unajua. Unakuta umependana na mwenzako. Kwa hiyo wengine walikuwa bado hawajaokoka, wanatembea, wana mambo, wanaagizana, wanaaminiana, ni kama wanakula amini. Miaka inaenda, labda wakiwa kazini, wakiwa vioni, wakiwa wapi, lakini najua kila msimu una namna yake. Baada ya mwaka moja, miwili, mitatu, unakuja jikuta yule uliopendana naye sana na mapenzi mengi, Na siri nyingi nakuja ujua mmeachana. Ukaolewa na mtu ambaye mnaheshimiana katika ndoa, lakini sio kupendana ule upendo kama ule wa mapenzi. Na hapo saa ingine ukamjua na Mungu. Ngoja nikwambie, wengi wao, lakini labda sio wewe, hao wengine ambao hawajaja. Unakuta wengi wao wa ndoa hizo, jini anapataje nafasi? Hapati furaha kama ilivyokuwa kwa yule. Kwa hiyo nini cha kufanya ili ndoa iheshimike? Unakumbukiza, unafanya kumbu, si ndio wanasemaga Kiswahili cha sasa? Unakumbuka huko ndio ndoa inaenda. Asikiaye nafahamu. Jini napata nafasi. Kutoka hapo watu wengi wanavumiliana, na mwisho wasipoangalia unakuta divorce nyingi zinatokea, talaka nyingi zinatokea. Na wengine wanakaa nyumba moja, lakini kwa kweli kwenye ulimwengu wa roho ni kama talaka. Jini amekaa katikati. Ukimwangalia si kama yule, unamvumilia tu kwa sababu ana watoto na watu wameshajua ni mke wako ni mume wako, lakini kwa kweli kimapenzi jini ndio anashika nafasi. Wengine jini limepata nafasi ya namna hiyo. Na nataka nikwambie, hiyo ni mipango ya shetani kwa wale ambao wanapitia kipindi hicho, kuharibu uchumi wenu. Shetani anafanya kila kitu kwa target, kwa njia fulani. Maana kama hakuna amani, baraka haziwezi kuja. Malaika wale wanaoleta baraka hawezi kufanya kazi. Ndio maana unakuta watu wengi wanampenda Mungu na wanaishi maisha ya utakatifu, lakini mpaka wanazeeka hawaoni baraka. Kama vile Mungu ametofautiana, kumbe wamewahiwa na kitu kinaitwa jini mahaba. Asikia nafahamu. Na mtu aliyefungwa hajifunguagi mwenyewe. Nenda muulize Yusufu akiwa gerezani, pamoja na Mungu alikuwa pamoja naye gerezani na anafanya huduma za kiroho na watu wanafanikiwa, wanatoka kwenye shida zao, wanaenda kwenye kazi zao, lakini yeye mwenyewe hakutoka mpaka Mungu alipotengeneza njia ya kuja kwa njia ya maono kwa mfalme wa nchi. Ndipo mfalme wa nchi akakuta mtu aliyehudumiwagwa na Yusufu, ndipo akanambia, tatizo kama hili yuko Mwebrania. Mpaka utakapofunguliwa wewe utakuwa Mwebrania kweli kweli, ambaye utasonga mbele. Unanielewa kitu nasema? Umeelewa kitu nasema? Ndio maana unakuta ndoa kama hizo watu wengi wana hasira ndani. Na unaweza ukamhukumu mwenzako. Moja ya kazi kubwa ambayo shetani akipata ile roho ndani, analeta ghadhabu. Na ameisoma Biblia shetani. Si unajua aliongea na Yesu kwa Biblia. Anamwambia imeandikwa, jitupe malaika watakuokota. Yesu akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Na shetani naye amesoma Biblia. Biblia inasema hivi, kaeni na wake zenu kwa akili ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kuomba nini? Si baraka za familia zinazuiliwa kwa sababu jini limeingia. Kila mtu hata kama hawasemi kwa sababu mmekuwa watu wazima, lakini kwa kweli mnavumiliana, lakini kwa kweli unamsema ndani, roho inaongea, moyo unaongea. Kimwangalia anajitutua, anasema mbona sio kama ile gololi ya zamani, mbona anirenembue kana kama zamani. Jamani, tukipata watoto wawili watatu, ile finga ya mwanzo huwa inaondoka. Ni sawa si sawa? Inabaki maongezeko. Tukila uzazi maongezeko yanakuja.
Sasa hawezi kunyoka kama ile chupa ya nani? Ndio maana ngoja nikwambie, kama mmependana, lakini sio nyinyi, naongea na wale wengine. Kama mmependana kwa kuangaliana sura, mtafika mahali mtafeli. Kama mlipendana kwa kuangaliana mioyo yenu, mlivyochukuliana wema, utu wema, heshima, kuvumiliana, kujaliana, kama mmechukuliana kwa ule moyo, yule mtu hata akiwa kilema utambeba na kumbusu na kumpenda. Hebu sema amina. Yule mtu hata kama amepita kwenye mambo magumu, hata kusaliti. Sasa ulimpenda kutoka kwenye moyo wako. Lakini kama amempenda kwa manguo, saa nguo zimeraruka, bodi imebadilika, basi jini anapata nafasi. Ndio maana anasema ningejua nisingekuoaga. Hala, umepata mwingine. Jini anambia niko hapa. Usiku analala katikati. Usiku unaota ndoto za ajabu. Nakwambia leo kitaumana. Leo kitaumana. Wewe jaribu kufikiri hiyo roho iliyo mbaya. Mfalme Daudi, sema Daudi. Kuna mtu alipendwa na Mungu kama huyo? Akakoseshwa na hiyo roho mpaka akaua. Ni kweli si kweli? Sasa akaenda kumua mke wa yule mwanajeshi, si ndio? Alafu anamtanguliza anamwambia jamani, namna kumuua huyu jamaa kwa sababu alilala na mke wa mtu, mama yule akapata mimba, mume wake yuko jeshi. Anamtuma aje aende jeshi, aende kusalimia familia, akatolewa jeshi. Kuja hapo kwa mfalme anambia kunywa haraka leo kalale. Jamaa akagoma. Uone Mungu alivyo jeuri. Akamwambia nenda nyumbani ukaone watoto, maana anajua mama amepata ka msimamo. Mpata matunda ya nini jamani? Ya uzao. Sasa mfalme amejua amecheza rafu. Ili ujue agano kale ilikuwa wanahukumiwa wataki kucheza na uzinzi, ila tu wanatakiwa kuoa wanawake wengi au waume uolewe. Ndio maana mwingine alikutwa ameolewa na mwanaume alikuwa wangapi na Yesu agano jipya. Mwanamke amekutwa ameolewa, huyo alionayo kule kwenye kisima cha Yakobo alikuwa na mke yule ameolewa na mwanaume wangapi? Watano. Na anasema huyu naye ulionaye nayo sio. Angalia hizo roho. Lakini angalia Yesu akamrehemu. Walipokuja wakashangaza maana anaongea na mwanamke, maana ilikuwa ni kama kitu najisi. Alafu hapo hapo mwanamke yule akapewa kazi, akaenda kuhubiri watu wengine, akaleta watu wengi. Na walipokuja akasema si tu sisi tumeambiwa na huyu mama, lakini kwa kweli na sisi tumejua huyu ndio Masihi, huyu ndio Kristo. Leo utajua huyu ndio Masihi, mgeni rasmi. Cha msingi sikiliza, usikumbatie hiyo hali, usijihesabie haki. Hiyo ni unapambana na roho kwenye ulimwengu wa nini? Kazi yake kukuzuilia wewe hatima yako. Kama imezuilia mpaka wachungaji wanaanguka na wamama, iwe ni mama mchungaji anaanguka na mwanaume. Fikiri, amefunga miaka mingapi mpaka Mungu akamwamini? Ametekeleza maagizo mangapi ya Mungu kwa unyenyekevu mpaka Mungu akaanza kumuinua? Alafu from nowhere, poo. Chunguza kizazi alikotoka. Biblia inasema wala usimpe ibilisi nini? Na Biblia inasema kabla alijatokea na wapasheni habari zake. Huwa wanajua hiyo roho, wanaambiwa na Mungu, lakini wanapuzia tu. Mimi na anointi. Una anointi eh? Mungu atusaidie. Hallelujah. Mwisho unamuona Daudi akafanya kitu cha ajabu sana. Mwanaume yule akalala mpaka asubuhi. Wendi mimi siendi. Asubuhi mfalme anamuuliza hivi, unajua uweze kumkatili mfalme. Bwana amekwambia uende nyumbani kwako ukaona watoto. Imekuwaje? Akasema mimi siwezi kwenda kuona familia na kukaa na mke wangu wakati wenzangu wanapigana vita. Akatoa sababu ya msingi. Mwanaume akageuka akaondoka kwenda vitani. Kufika huko akamtuma mtu wa karibu, amwambia bwana, huyu jamaa amekataa maono yangu, mpelekeni mbele kwenye safu ya kwanza ya vita huko. Tena ikiwezekana mwambie search maadui huko. Jamaa anatangulizwa mbele akauawa. Ndipo Mungu akamtokea Mungu halii mboga jikoni. Howe, ndio utajua hujui. Si unaona? Pamoja na kwamba alipata karehema, tena agano la kale. Imagine ingekuwa sasa. Nakufa tu. Leo leo wanapigwa kidesign, wanapigwa na kisukari, pigwa na kansa, pigwa na shinikizo la damu. Angalia, unapigwa. Utapigwa mpaka watu wajue yuko wapi Mungu aliyekuita. Ndipo watajua kuna mahali ulifanya makosa. Mungu sio wa mchezo. Sasa inakuwa aibu. Angalia mwanaume tena agano la kale. Mume akafa, wakamzika. Pamoja na kukimbia kumwoa yule mama haikusaidia. Mtoto yule akaugua. Mungu akasema mimi siwezi kuangalia hii dhambi uliyofanya, hata kama nimekurehemu. Mtoto akaugua, Daudi anaomba, anafunga na kuomba ili mtoto apone, mpaka akafa. Daudi naye akafungua. Akamwambia kwa nini unafungua na ilikuwa mtoto anaumwa umekataa? Anasema alikuwa anataka Mungu arudishe uhai wake. Lakini kwa sababu amekataa na mimi sasa amekufa, ninaendelea kufunga ya nini? Leo roho zingine zitakufa kwako na wewe utainuka juu. Unanielewa kitu nasema? Roho hizi ndio zimezuiaga huduma. Roho hizi ndizo ambazo zimeleta faraka na zinaondoa mshikamano katikati ya watu. Maana sikiliza, ndoa zinapopona, mateso ya majini mahaba yanapoondoka au yasipoondoka, kanisa linapokuwa na mateso ama watu wanapokuwa na mateso, kanisa linafifia. Nguvu ya kanisa inakuwa chini. Ndio maana anahangaika usiku na mchana kudhoofisha watu, kudhoofisha wanandoa, ili wanapokwenda kumwabudu Mungu wao wamedhoofika. Lakini Mungu atakufungua na vizazi vyako. Mungu atakufungua na vizazi vyako. Kwa nikasema wengine ni vijana waliotumiwagwa tu hayo mapepo ya majini mahaba. Na wengine hawazini kibinadamu kabisa, ni waaminifu, lakini wanateswa kwenye fahamu za mioyo yao. Kwa majini yamepata kiwango kikubwa kwenye fahamu za mioyo yao. Na hasa roho hizi zimemwagwa kwenye vio mbalimbali. Na kuna baadhi ya vio watoto, wanafunzi wengi unakuta wanatoa mimba. Na nataka nikwambie, jini mahaba anapokushawishi mpaka ukatoa mimba kwa sababu ya heshima ya wazazi ama ya walezi, kinachokuja kutokea nini? Utatoa mimba, utasafishwa, utaendelea na mambo yako. Lakini nataka nikwambie, ameweka alama. Baada ya muda ukija kuolewa upate mtoto. Maana ni kama walitoaga kafara. Sijui kama kuna mtu amesikia kitu nimesema. Maana kwa hiari yako umepatana wewe, umemfuata daktari wale wa uchochoroni, ukamwambia mimi sitaki hiki, nimepata ujauzito, mimi nasoma, itakuwa aibu. Ukafanya hivyo vingi, watoto wengi wachache sana ambao wana neema ya Mungu na wanajielewa. Bora wale wanaoteswa na fahamu zao na majini hayo na kutamani, lakini hawaanguki kibinadamu. Lakini kuliko hao ambao wanachukua hatua yanawaangusha, na baada ya kuwaangusha wanapata ujauzito. Tena wanafanya haraka upate ujauzito. Alafu unakwenda kutoa hiyo mimba, unamwaga damu, inakuwa agano. Utapita, utasahau, utamaliza masomo yako, utakwenda kazini, utafanya hivi, utaolewa mwisho wa siku. Ukiolewa ngome inakuja kwenye kuzaa, upati uzao. Tazunguka watumishi, nenda hivi mpaka neema ya Mungu tokee mtumishi ambaye ana neema hiyo, ama Mungu mwenyewe, kutokana labda na wewe ulivyomlilia Mungu, ndipo Mungu afunue jambo hilo na watu waingie toba. Nanielewa kitu nasema? Sababu anaanza kumiliki uzao wako. Maana yeye ndio aliingiza jini mahaba, linaanza kunye. Ama wengine wakuta wana bleed kila wakitaka kupata ujauzito, mimba inaporomoka, wana bleed.
Na ile kublidi majini maalum yanakunywa ile damu, agano. Na wengine majini yamechukua wake za watu kwenye maofisi ili wapate kazi, na hawezi kujua. Ndio maana ndoa zinaharibika. Na watu wanasema maisha ni magumu, tafanyaje? Potelea mbali, bosi anataka hivi na hivi, haya. Na wengine wanafanya hivi ili wapata vyeo, napata cheo, lakini siku zinazokuja ni laana kwenye mji wako. Shetani anafanya kazi kwa upeo wa namna hiyo. Unakuja kuja vijana wale, afadhali huyo ameolewa na hapati mtoto, wengine hawaoi na wengine hawaolewi, hata umshauri namna gani. Na wengine wanaachiliwa ulevi. Nakuta wanazunguka vijana wamesoma lakini hawaoi, wamekuwa walevi, hawasaidii wazazi wala hawasaidii walezi, hawakumbiki chochote. Wanaangalia, wanafocus tu hapa maisha yao, wanaangukia kwenye ulevi, wengine wanaangukia kwenye madawa ya kulevya. Kama nasema majini yana mtandao makubwa, wengine wanaharibu huduma. Baba nakushukuru. Kama umeelewa useme amina. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Na Mungu anapokwenda kukufungua usitende dhambi tena. Amina. Na kuna wengine wanasumbuliwa na mizimu, lakini majini mahaba yanapitia pale. Majini mahaba yanapitia mlango ule wa mizimu asili yenu nilikotoka. Kwa hiyo ndio maana kama hujawahi kutengwa na mizimu, kwa sababu kipindi kilipita Mungu alikuwa ananisemesha, bora ufuatilie zile clip kwenye mtandao, uangalie juu ya mizimu, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, utaona Mungu atazungumza na wewe, na mwisho atakupa sadaka ya kujitenga na mizimu. Na siku moja ukija kwenye ibada ama kila siku ya ibada, kama Mungu amezungumza na wewe, watu wakitoka kanisani wanapomaliza ibada wanaagwa na watumishi, wewe unabaki pale, unakutana na wazee wa kanisa na wachungaji, wanawaambia sisi Mungu ametusemesha, ama mimi Mungu amesemesha, nataka kujitenga na mizimu, Mungu amenipa sadaka. Basi kama niko nitataarifiwa, nitakuja, nitakutenga na mizimu, maana nimepewa kibali hicho. Na kutoka hapo maadui hawatakufuata tena. Baba wa mbinguni, watu wako wamelisikia neno lako na athari ya jini mahaba na mipango mizima ya kuzimu, jinsi ambavyo inatafuta kumharibu mwanadamu kupitia majini mahaba, ambayo yamesababisha watu wengi sana kuharibiwa njia zao ambazo zilizipanga tangu ulipomuumba mwanadamu. Na watu wengi wameharibiwa maisha yao, kazi zao, uchumi wao, future zao, ndoa zao. Wamelisikia Bwana neno lako, na wengi wameharibiwa huduma zao. Ninakusihi sasa kwa sababu ya neno lako ambalo limepita. Sasa ninakusihi Bwana, kukiwepo na mlango wote ambao watoto wako wamepitishwa na maadui, ama kwa asili ama kwa kihistoria, natubu kama kuhani na mtumishi wako mbele za uso wako. Damu yako iliyomwagika pale msalabani, moja hiyo damu ni kusamehe na kutakasa unajisi wote ambao watoto wako wameshikwa nao kwa kukoseshwa na roho ya jini mahaba, na wakaingilia wengine mpaka imeleta mauti kwenye maisha yao, mauti kwenye huduma, mauti kwenye kazi zao, vipawa vyao. E Mungu, ninatubu mbele za uso wako. Na wengine wamefarakanishwa ikatokea faraka kwenye familia zao. Ninaomba rehema Mungu, na naziungama dhambi zao kwa ajili yao. Ukanisikie Bwana kutoka mbinguni. Na kwa kuwa wewe sasa uko hapa kama mgeni rasmi. Wageni rasmi katika ulimwengu wa kibinadamu ni watu wa heshima ambao wanaitwa, wanakaa mbele, na baada ya mambo yote wanapewa nafasi ya mwisho kueleza kile ambacho kimesababisha watu wako kukusanyika. Bwana, kwa sababu ya neno lako ninakusihi kutoka sasa ukafungue mbingu sasa, ukasimame kutoka sasa, Ukashughulika na mtu moja moja kwa namna anayevijua ama asivyovijua, lakini ukawatenge watoto wako na jini mahaba. Na mimi nakushukuru kwa kuwa umenisikia, ili kutoka hapo Bwana, malaika wa kufanikisha njia zao, malaika wa kuwalinda, malaika wa baraka, malaika wale ambao wanafuatilia watu wenye vipawa, wenye kusifu na kuabudu, malaika wao wakaje kwa wingi ndani yao, ili vipawa vile vikainuke, maana utaleta nyimbo ndani yao zinazotoka mbinguni kwa ajili ya kuinua vipawa vyao. Ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Asante kwa kunisikia na kuwarehemu watoto wako. Kutoka sasa, kila ufalme ambao umesimama katika maisha yako, jini mahaba, jini mahaba, nasema jini mahaba, jini mahaba, unayetoka kuzimu, mwenye agano la kuzimu, jini mahaba, uliyekuja kudestroy ndoa za watu, uliyekuja kudestroy baraka za watu, uliyekuja kuharibu agano la wanadamu, jini mahaba, jini mahaba, jini ulioleta mateso ya magonjwa, jini ulioleta mateso ya mauti kwenye familia hii, jini ulioharibu elimu za watu hawa, jini ulioharibu ndoa za watu hawa, jini ulioharibu ndoa na kizazi cha watu hawa, jini kutoka kuzimu, nasema na kuzimu, shetani mkuu wa kuzimu, yuko aliyeshinda mauti na kuzimu, naye jina lake ni Yesu Kristo. Jina lake ni damu ya Yesu. Jina lake ni neno la Mungu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaachilia moto, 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 moto kila mahali, kila mahali. Bwana jitukuze. Bwana Yesu jitukuze. Watu hawa ni mali yako, uliwaita kwa utukufu wako. Kila aliyefungwa, kila aliyeonewa, ninaomba wazee wa kanisa ingilia kati, usaidiane na mashemasi. Kila aliyefungwa kizazi chake, kuna watu walifungwa vizazi vyao, hata kama hauoni kibinadamu, lakini ndio maana familia yako imesambaratishwa. Walikufungia kizazi chako, walisema watoto wake hawatafanikiwa, walisema watakuja kufa kwa pressure, watakuja kufa kwa BP. Nasema kwa jina la Yesu, kizazi ulichokishika wewe jini baba, pa, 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 pa. In the mighty name. Kila mlango wa kuzimu, wengine walipelekwa kwa waganga, wakanenewa kutupiwa roho ya jini, wakawa wanateseka kwenye akili zao, inazunguka hiyo roho, inazunguka hiyo roho na ikakutia unajisi. Roho iliyokutia unajisi kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, kwenye cheo chako, nasema jini mahaba, jini mahaba. Mwambie Bwana usinipite. Mwambie Bwana usinipite. Wewe uliyekuja hapa, mwambie Mungu usinipite. Muonyeshe tatizo lako, muonyeshe shida yako, muonyeshe Jesus. Utawala wa kichawi, utawala wa kichawi uliyemfunga mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo na kumwachilia jini ili amfuatilie kama mlinzi. Nasema na kutenga na hiyo jini, na kutenga na huo utawala wa kichawi, na kutenga, na kutenganisha, na kutenganisha na hayo mateso. Wengine wamechukua uchumi wako wakakutumia hiyo roho ya kunajisi kila wakati. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo roho iliyo najisi kwenye kazi yako, iliyo najisi kwenye mji wako, iliyo najisi kwenye pesa yako, hiyo roho iliyo najisi biashara yako, come out, come out. Na ufunga huo mlango, mlango wa mateso. Ninaona roho ya mateso kwenu Kila wakati watu wanapata ajali, kila wakati wengine wanaanguka kifafa. Na ufunga huo mlango, mlango wa ajali, mlango wa kifafa, ninafunga huo mlango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na hiyo roho iachilie juu ya anga lako, iachilie juu ya mji wako, iachilie kwenye biashara yako, iachilie kwenye ndoa yako, iachilie kwenye kizazi chako, iachilie. Come out. Come out. Ile roho, ninaona watu ambao wametupiwa kama jangwani. Ile jini lilipokushindwa likajiapisha, wakakutupia umaskini, wakakutupia kukataliwa. Naona watu waliokataliwa, watu waliotupiwa kama jangwani, hawapati chochote. Wameambiwa wasipate chochote, wasipate mafanikio, wakakutupia roho ya jangwani. Nasema na ile jini la jangwani, ile jini la jangwani, ile jini laleta jangwani, roho ya jangwani, roho ya jangwani, roho ya jangwani. Come out. Wengine wameachiliwa kumbukumbu mbaya baada ya matukio mabaya, baada ya kushindwa kufikia malengo. Umeachiliwa kumbukumbu mbaya, kumbukumbu uliyoteswa, kumbukumbu mbaya, na umeshindwa kuachilia. Ile roho ikapata nafasi. Nasema kutoka sasa, waachilie maadui zako, waachilie, waachilie walioharibu mji wako, walioharibu mji wenu, waliosambaratisha kizazi chenu, waachilie. Come out. Jesus. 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 Bwana yuko hapa kukusaidia. Bwana yuko hapa kukuinua, kukutenga na roho zilizosababisha uasi mkubwa. Bwana anakutenga nazo, maana amekupenda upeo. Yesu amekupenda upeo. Yesu amekupenda upeo. Yesu amekupenda upeo. Come out. Kataa roho za aibu. Umenenewa aibu kwenye maisha yako, wengine kwenye utumishi wao, wengine waliposikika tu kidogo hawakusikika tena. Kataa roho za aibu. Wamekutupia roho za aibu, wamekutupia roho za aibu ili uchanganyikiwe, ili usiwe kitu, na baadaye magonjwa ya kufuate, na baadaye magonjwa ya kufuate. Kataa roho ya aibu, kataa roho ya aibu wewe kijana, kataa roho ya aibu wewe kijana, kataa hiyo roho ya aibu kwenye maisha yako. Jesus. Jesus. Pando asilolipanda baba yangu litang'olewa. Kwa ishara hizi kila mtu mahali alipo anafunguliwa. Kwa ishara hizi kila mtu mahali alipo unafunguliwa maisha yako. Unafunguliwa wewe kama kichwa kwenye nyumba, kichwa kwenye familia. Maana familia waliotoka wameshindwa kutoka. Bwana anaambia wewe unakwenda kuwa kichwa. Mungu anakwenda kureduce tena maisha yako. In the mighty name. Akili yako ni nzuri darasani, akili yako ni nzuri, lakini wamecheza na ufahamu wako, wakaunenea mambo mabaya, wakaunenea kudumaa kwa nguvu za kichawi, wakasema hata sogea. Nasema sasa mgeni rasmi Yesu Kristo, neno la Mungu aliye hai, anasema unakwenda kufunguliwa. Unafunguliwa ufahamu wako, unafunguliwa njia zako, na malaika watakutengenezea njia kwa jina la Bwana, kwa jina la Kuna vijana wako mahali hapa ambao Mungu aliwapa ufahamu wa kufanya kazi, na Mungu aliwaonyesha mara kadhaa watakuja kuwa matajiri wakubwa baada ya muda, lakini kadri wanavyosonga wameona kama wanapita kwenye moto, wanaona kama wanapita kwenye majangwa, wanaona kama mambo haya hayafiki, wanaona kila kitu kinazuia. Sikiliza, Kuna watu uliwaambia historia yako, uliwaambia maono yako, wao wakakuchekea, lakini mioyo yao ikawaka moto. Wakasema, kwa nini afanikiwe kabla ya sisi? Kwa nini aje atuache? Wakanena mambo magumu, na wengine wakaenda kwa mganga wakatupia jina lako. Nasema hivi, narudisha mapigo hayo yarudi kwa maadui. Narudisha hayo mapigo yawapige wao, majini hayo yaondoke kwako. In the mighty name of Jesus. Ukamiliki, ukatawale, ukainuliwe, ukawa milioni ukiwa kijana mdogo kwa jina la Yesu. Maana Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana yuko pamoja na wewe. In the mighty name. Batilisha kila neno unayohisi ulitamkiwa. Kuna watu walitamkiwa maneno mabaya na watu walio karibu na wao, waliwakaribia ukawasaidia hata kwa ushauri, hata kwa fedha, hata kwa watoto wao, lakini wakaona wivu wa ndani, ile roho ikapata nafasi. Na shetani anatafutaga mtu wa karibu, ni nani atakayemtuma ili aweze kwenda kuokoa? Badala ya kuokoa, wengine wanaenda kuharibu. Nasema na kutenganisha na huyo mtu aliyetumwa kwako kupeleleza nafsi yako, kupeleleza uchumi wako, kupeleleza huduma yako. Aliyetumwa, ninaharibu hiyo mlango, ninaharibu hiyo nguvu, ninaharibu hiyo mlango na kutenga nao kwa jina la Yesu Kristo. Na kutenga na jini mahaba, na kutenga na aibu zilizonena vibaya juu yako, na kutenga in the mighty name of Jesus. Hakuna atakaye kuweza tena, hakuna atakaye kuzuilia tena, hakuna atakaye kutenga tena, hakuna atakayezuia uzao wako tena, hakuna atakayezuia ujana wako tena, hakuna atakayezuia uchumi wako tena, hakuna atakayezuia mamilioni wako tena, hakuna atakayezuia njia zako tena, hakuna atakayeua watoto wako tena, hakuna atakayezuia kuoa tena. In the mighty name. Jini lililosimamia afya yako, jini lililosimamia afya yako, wakasema litageuka kuwa mauti kwenye damu, kwenye damu, kwenye damu. Yes, walisema inageuka mauti kwenye damu, kwenye damu. Wanasema inakwenda kugeuka mauti kwenye damu, kwenye mwili wako, kwenye viungo vyako. Nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, haitatokea kutoka sasa, haitatokea kutoka sasa. Nakausha ile laana ya mauti, nakausha hiyo laana ya mauti, nakausha ile laana ya magonjwa, nakausha ile laana ya kukataliwa, nakausha hiyo laana ya maskini. Jesus. Bwana anaachilia uponyaji, uponyaji wa nafsi yako iliyojeruhiwa miaka mingi. Ninaona watu waliojeruhiwa miaka mingi na hawasemi, hawasemi, hawasemi. Mioyo yao tu inaumia ndani kwa ndani. Bwana amekutakasa. Hayo mapigo ya uchungu, mapigo ya kukataliwa kutoka leo yanaondoka. Kukataliwa na baraka, kukataliwa kwa kibali, kukataliwa kwa hizo laana zinaondoka. Ule unajisi naona unaondoka kwenye tumbo lako, kwenye kifua chako, kwenye mwili wako inaondoka, kwa watoto wako unaondoka. Na unapoondoka kuna kitu naona cha ajabu sana. Naona malaika wanakuja wakufanikisha. Malaika wakufanikisha wanapata nafasi ya kupita mbele yako. Unajisi hauko tena. Malaika wakufanikisha afya yako wanapita mbele yako, wenye jina la Yesu, waliobeba uzima wa Kristo, waliobeba uzima wa Kristo wanapita kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uponyaji. Kisukari yeyuka, kansa yeyuka kutoka sasa, pressure yeyuka, kisukari yeyuka, in the mighty name of Jesus. Naachilia uzima wa Kristo, naachilia uzima wa Kristo, uwe mzima. Bwana anaambia kuna watu wamesikia wazi sadaka walizosema wakati wanatubu. Bwana anaambia nimeziona sadaka zao ambazo zimewakilisha mioyo yao.
Bwana anaambia wewe ambao umejikatia tamaa na unaiona sadaka hiyo kama kitu kidogo, Bwana haangalii kama anavyoangalia, alikuwa anaangalia moyo. Moyo wako unakwenda kufunguliwa. Moyo wako umefunguliwa. Moyo wako umefunguliwa. Moyo wako umefunguliwa. Nasema moyo wako umefunguliwa. Moyo wako umefunguliwa. Moyo wako umefunguliwa. Moyo wako umefunguliwa. Na unakwenda kufikia kwa wepesi yale yaliyozuiliwa miaka mingi, jini limeondolewa. Naona ulimwengu wa roho, mbingu zinapishana. Naona giza linakwenda upande huu, ninaona nuru inaondoka na wanadamu kwenda hii. Ninasikia umetengwa rasmi, umetengwa rasmi, umetengwa rasmi, umetengwa na mauti, umetengwa na magonjwa, umetengwa na ulana, umetengwa. Hayo mateso uliyoyabeba muda mrefu hayatakuua tena. Hayo mateso uliyobebana nayo miaka mingi hayatakuua tena. Unakwenda kustawi, maana umetengwa na mauti, umetengwa na jini mahaba, umetengwa na hasira, umetengwa na ghadhabu, umetengwa na mabaya. Yusufu alitabiriwa na Mungu tangu utoto. Wakati huo hata hajui mambo mengi. Mungu alimpa maono tangu utoto. Na alipoelezea maono yake, maadui ndio waliinuka wakaanza wa nyumbani kwao wenyewe. Lakini baba na mama wakahifadhi maneno hayo. Na Yusufu mpaka akawa mtu mzima ndipo akaenda kuyafikia yale maono. Nisikilize, watu wote waliozuiliwa ndoto zao za mafanikio, za kwenda mahali walitakiwa kwenda, za kuinuliwa vyeo vyao, za kuinuliwa nafasi zao, za kuinuliwa ndoa zao, za kuinuliwa uchumi wao, haijalishi ni mtoto au mtu mzima, lakini una maono ya uchumi wako. Nimefungua hayo maono, yamefunguliwa hayo maono na hizo ndoto yamefunguliwa, hayatazuiliwa tena kwa jina la Yesu. Iambie nafsi yako, iambie nafsi yangu, ninakushukuru Mungu kwa kunifungua na kunitenga na jini mahaba na mlango wote wa kuzimu. Kutoka sasa, wewe Bwana, Bwana wa agano ambalo ni neno la Mungu, ambalo ni damu ya Yesu, ambalo ni wokovu mkuu, tawala sasa njia zangu, tawala moyo wangu, tawala maono yangu tangu uliponiita. Tawala njia zile ambazo kwa hizo uliniletea duniani, nikazifikia kwa wepesi, nikaone furaha kwa kuyatimiza kwa wepesi, katika jina la Yesu. Na imekuwa kwa jina la Yesu. Na imekuwa kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Na imekuwa kwa jina la Yesu. Shukuru Mungu kwa maneno machache kwenye kinywa chako. Mwambie tu kwa lugha yako, au mwambie kwa lugha yote anayekuwa nyepesi. Mshukuru kutoka kwa moyo wako. Njia zenu zimefunguliwa, hakuna atakayezuia tena. Na watu wengi waliokuja hapa walikuwa vichwa kwenye miji yao, kwenye familia zao. Walikuwa ni wanaona kama aibu iko mbele yao. Aibu imefutwa na njia zako zimefunguliwa. Ninaona malaika wa kufanikisha njia zako wameachiliwa, wameachiliwa juu yako. Shukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mateso hayatakaa kwako tena. Magonjwa bye bye.
Achilia uzima wa Kristo ndani yako. Nimeachilia uzima wa Kristo ndani yako. Na kutenga na mauti. Mauti imemezwa na uzima. Kristo uhai wake uko ndani yako. Kuanzia sasa mauti hakuna. Naachilia uzima wa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ni nani kwako?
Anaitwa Winifrida.
Eh?
Anaitwa Frida.
Umetoka wapi?
Sekei baba.
Sekei. Anaumwa nini?
Vidonda vya tumbo kuanzia mwezi wa 9.
Vidonda tumbo.
Hali chochote.
Yesu ameachilia uzima kwake. Inuka mwanamke. Walinena mauti kwenye tumbo lako, Mungu ameachilia uzima wake ndani yako. Msaidie kuinuka atembee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tembea mwanangu. Tembea mwenyewe, twende. Twende na mimi madhabahuni. Yesu makofi. Kila aliyefungwa na ulemavu, aliyefungwa na mauti, awe ananifuata kwa mtandao, awe amelala kitandani, ama yuko hapa, au awaye yote aliyelishwa sumu, au yote ambaye anakwenda kufa kabla ya wakati, kama yule binti ambaye Mungu amemuinua kutoka sasa, na wewe unafunguliwa hapo ulipo. Na wewe unafunguliwa hapo ulipo. Nasema poison spirit. Anatapika huyo. Poison spirit. Kuna watu walilishwa sumu. Nilikwambia wana wa Israeli wakaalikwa kwenye sikukuu za Moabu. Watu wakaenda kula vyakula ambao waliandalia miungu yao. Kutoka hapo Israeli akaanza kuzini. Kuna watu walilishwa vyakula vya kufisha, kutoka hapo mauti zikaanza kuwafuatilia. Kutoka hapo majini yanaanza kufuatilia. Kutoka hapo maskini yanaanza kufuatilia. Lakini ulikula kama mtu anakula na rafiki yake. Yeyote aliyenenewa kwa kujua au kutokujua, ikawa ni shida ya tumbo, ikawa ni shida ya damu, nasema kutoka sasa mauti imemezwa na uzima. Na amuru ya mauti kwa jina la Yesu Kristo mkuu wa uzima, achilia. Come out. Baba asante. Baba asante. Jesus. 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 Mateso ya fungus yanaondoka. Ninaona adui alikuwa amekaa kwenye kizazi, alafu huyo mtu ana fungus. Adui alikuwa amekaa kwenye kizazi, alafu naona mapele, naona fungus. Adui anaondoka. Come out. Mgeni rasmi yuko hapa. Yeye alishinda mauti na kuzimu. Yeye alishinda mauti na kuzimu. Come out. Kuna watu walicheza na familia za watu, wakaumiza wana wa Mungu, wakakosa matumaini. Yuko aliyefufuka ambaye amekuumba, ni tumaini lako. Kwa jina la Yesu, kila aliyefungwa ufahamu wake, na fungua ufahamu wako. Uliofungwa ufahamu, na fungua ufahamu. Uliofungwa ufahamu, watu walitoa sadaka nyingi, wakafunga ufahamu wako, wakasema huyu ana akili, huyu atakwenda mbali na boma lake. Wakafunga ufahamu wake, wakatoa na sadaka. Leo umetoa sadaka kwa Yesu, ufahamu wako unafunguka. Leo umetoa sadaka kwa watoto wako, ufahamu unafunguka, akili inafunguka, unarudi kuwa normal. In the mighty name of Jesus. Kuna vijana, narudia tena, kuna vijana walikuwa na maono na vision na kazi kubwa za mamilioni ya pesa, lakini from now wakakuta kama kitu kimepotea.
Kama zile mipango haiendi, Bwana anaambia warudie tena, wajue mimi nimesema nao, maana kuna malaika wa kufanikisha wanakwenda pamoja na wewe, na ile roho ya mauti, ile roho ya uharibifu iliyonenewa inavunjika, na utawaona maadui zako wakijisalimisha kwako na wengine wakileta umbea kwako, lakini unapita kwa njia ya ajabu, malaika wanakufanikisha. Hata naona hilo soko, hilo soko, hilo soko, hilo soko la biashara yako, hilo soko la biashara yako linafunguliwa. Hiyo njia ya kutoka nje ya nchi inakuwa wazi in the mighty name of Jesus. Hiyo njia ya kutoka ambayo imezuiliwa muda mrefu kwa visa vyako inatoka. Yale mateso ambayo umekumbana nao kazini yanaondoka in the mighty name of Jesus. Wewe nani? Uachwe.
Niache mimi. Niache nimekwambia.
Kuna shida gani?
Niache. Maagano yangu ni mengi sana. Maagano yangu ni makubwa mno.
Eh?
Ni mengi mno.
Mengi mno.
Mtoto nimemfunga akiwa mdogo huyu.
Eh?
Hawezi kufanikiwa.
Eh?
Nyota yake tumeshika.
Umemshika?
Hawezi kuolewa kwanza.
Eh?
Hivi unaelewa ninachokisema? Kuolewa haolewi huyu. Hawezi kufanikiwa.
Eh?
Hawezi, yaani huyu ni nyota ya familia. Ndio mimi nikwambie sasa.
Umemkuta master amekuja? Umemsikia Yesu anavyosema?
Haiwezi
Yeye ni mgeni rasmi leo, anakwenda kuolewa. Anafunguka.
Hapana.
Eh?
Nimewafunga ndugu zake na nimewafarakanisha.
Eh? Leo huyo anafunguliwa na ndugu zake wanafunguka na faraka zinaondoka, watatafutana na kukaa pamoja.
Haiwezekani. Tumemvalisha mapete, tuna maagano yetu, tunazo sadaka.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema Mungu ameketi mbinguni kwenye kiti cha enzi anacheka. Ninaona kicheko cha maadui wanachekwa. Bye bye. Wao waliowafunga watu bye bye. Bye bye.
Tuache.
Bye bye. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Huyo, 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 bye. Imekuwa. Uko huru, ulimwengu wako wa roho umefunguliwa, uko huru kabisa. Vizuizi vimeondolewa. Na Bwana Yesu atakutangulia kwa uwezo wa malaika wako kukufanikisha njia zako na maono yako katika jina la Yesu. Sema amina. Nenda ukapokee sawasawa na haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Maana vizuizi vimefanyaje? Na Yesu anatawala sasa, na malaika watafanya kazi pamoja na wewe. Inamisha kichwa chako. Baba, ninakushukuru. Pokea utukufu na heshima. Na kutoka sasa watu wako wakaona uchumi wao, vijana wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, watumishi na watendakazi. Bwana, wakauone ukuu na upana wa kazi yako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu huu wa damu na nyama. Sante, maana yote yanayotendeka ni kwa ajili ya utukufu wako. Ninakushukuru na kuwabariki watu wako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amina.